Mwenyekiti haraka haraka wa kijiji cha Kwambe, tunaomba machache tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa wagombea wetu watatu wa Chama cha Mapinduzi wanapata kura nyingi Kwambe.
Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kufanya jambo hili leo. Tuna jambo ambalo nzuri na Mungu amelitakasa. Kwanza nishukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Douglas Mwigumila kutia nia mpaka hatua ya mwisho. Ninaamini sisi sote tutakuwa pamoja mpaka siku ya mwisho. Lakini niombe wananchi wote wa kata ya Dumila wote tushirikiane katika uchaguzi wa tarehe 29. Tushirikiane wote kumchagua Douglas kwa diwani wa kata ya Dumila, lakini pia bila kusahau Mheshimiwa Palamagamba, Mheshimiwa mbunge wa wilaya yetu ya Kilosa. Lakini pia tuna mama yetu Samia kwa ajili ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niombe kata ya Dumila tushirikiane bega kwa bega mpaka hatua mwisho. Mungu abariki sana.
Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya mwenyekiti wa kijiji cha Dumila Juu namwakilisha, mimi nasema kwamba sisi kwa upande wa Dumila Juu hakuna shida kwa Mwigumila, tutapambana, kula zitajaa, ila tushirikiane wote kwa pamoja, kata nzima, ili diwani apite.
CCM oye! Nakushukuru. Mwenyekiti wa kijiji cha Matongolo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Awali yote nimshukuru Mungu na niwashukuru nyote mliohudhuria kwenye hadhara hii. Lakini sisi upande wa Matongoro hatuna shaka na diwani. Tulichokifanya kile ilikuwa ni maigizo tu, tusubiri siku ya mwisho tutafanya kufuru ya hatari. Naitwa Mapinduzi na chama ni Mapinduzi.
Asante. Twende mwenyekiti wetu wa kijiji cha Mkundi. CCM oye!
CCM oye! Kata ya Dumila safi, mpo poa? Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha mahali hapa leo kuchukua fomu ya Mheshimiwa Douglas Mwigumila. Mambo vipi Douglas? Naona Digoya umeshashinda. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali ya kijiji cha Mkundi, tunaenda kwenye kampeni sasa. Tunahitaji kila mmoja akawe mjumbe mwema wa kukisemea vizuri Chama cha Mapinduzi. Kwa Mheshimiwa Douglas Mwigumila, diwani wa kata ya Dumila, kwa Mheshimiwa Kabudi, mbunge wetu mpendwa jimbo la Kilosa, lakini mama yetu kipenzi Mama Samia Hassan Suluhu. Kula zikatoshe, kula zienee, twendeni kwenye miradi ya maendeleo pasipo na shaka yoyote. Na bahati nzuri msimu huu maneno ya kusema tunayo. Dumila oye! Hatuna cha kuteteleka. Kama mwingi mpira tumeupiga. Mkundi zahanati, Mkundi sekondari, Mkundi umeme, Dumila juu shule mbili, Kwambe zahanati. Jamani, tunataka ni sekondari mpya, kituo cha afya, shule Matongoro. Nini Mungu akupe? Kwa nini tuwe na mashaka? Hatuna mashaka nao wanaokuja waje tu. Tena waje, hata wanne wanne waje. Tuko vizuri na tumejipanga na ushindi ni lazima. CCM oye! Douglas oye! Punga mkono namna hii. Imeenda hiyo. Hiyo imekwisha. Lakini kwa habari njema, msimu huu na sisi wenye viti wa vijiji tutaomba nafasi ya kuongea majukwaani. Maana wenzetu wanasema wanajua kuzungumza, sisi tunajua kusema na tutakisemea vyema Chama cha Mapinduzi. Tunaomba ridhaa yenu viongozi wa chama, mtupe nafasi na sisi wenye viti tuseme madini yetu, tuwaambie sisi ndio tunaifanya ilani ya Chama cha Mapinduzi iende vizuri. CCM oye! Hakuna shida, imeenda hiyo.
Mwenyekiti asante. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa hapa mjini, karibu.
Dumila oye! CCM safi! Mheshimiwa Mwigumila safi! Profesa Kabudi safi! Piga kelele kwa Mama Samia. Ndugu zangu wana CCM mlioko hapa na wale ambao sio wana CCM, kwanza kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai, tupo hapa leo kwa ajili ya kumsindikiza mteule wetu diwani wa kata ya Dumila kuchukua fomu. Ndugu zangu wana CCM, mimi nataka niseme kitu kimoja.
Kwanza ni washukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea mgombea mzuri. Nasema mzuri kwa maana moja, nimefanya naye kazi miaka 5. Kwa hiyo najua umahiri wake, najua ubora wake, najua utendaji wake wa kazi. Na kazi zilizofanyika zipo na tutakwenda kuzisema huko majukwani. Kwa sababu leo tuna nafasi ndogo tu. Nataka niwaambie wana CCM mlioko hapa na ambaye nyie sio wana CCM, tunakwenda kwenye uchaguzi huu tukiwa kifua mbele na wala msio na wasiwasi. Diwani anatosha, mbunge anatosha, mheshimiwa rais anatosha. Kazi zilizofanyika zinatosha kwenda kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni.
CCM oye! Kwa niaba ya matawi yetu naomba wenyeviti wa vijiji Dumila Juu na mwenyekiti wa mji wa Mgudeni.
Adum Douglas Mwigumila. Palamagamba je? Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mwenyekiti wa CCM tawi la Mgudeni, na waomba wana CCM wote kata ya Dumila tumchague Douglas Mwigumila, kafanya kazi nyingi na tumeziona. Na tumeziona kazi za Palamagamba Kabudi tumeziona. Watoto wetu sasa hivi wanasoma bila, wanasoma kibosi, wanasoma kibingwa. Kwa hiyo naomba kula zote kwa Douglas Mwigumila, tuvunje makundi, tufanye kazi, tuache kazi, Douglas apite. Wakina mama nawaomba sana, na nitaitisha kikao wa mama jukwaa wote tukutane, tupeane kazi moja ya kutafuta kula za mheshimiwa diwani, rais pamoja na Palamagamba. Kazi iendelee.
CCM oye! Mwenyekiti wa mjini amewakilisha wenyeviti, tunamalizia Dumila Juu.
CCM oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye kwa hisani yake ametujalia uhai na afya pia. Lakini pia tumekuwa katika chama bora, chama ambacho wagombea wake ukiwatazama hata kwa sura unajua kabisa CCM ni chama kikubwa. Ndugu zangu, niwashukuru wana CCM wote wa kata ya Dumila kwa kumaliza mchakato wa kura za maoni ndani ya chama chetu. Tumempata mgombea bora. Bora sio kwa kusema, mgombea ambaye ana hofu ya Mungu, kwa sababu yeye ni mtumishi. Ukiwa na kiongozi ambaye ana hofu ya Mungu, hata matendo yake ataongoza kwa hofu ya Mungu. Kwani Mungu kwanza, mengine baadaye. Tuendelee kuhamasishana, tuhakikishe kwamba Mwigumila anashinda, sio ya mchongo, hofu ya Mungu ya ukweli. Asanteni sana.
Mwenyekiti, nakushukuru. CCM oye! Naenda haraka haraka kutokana na muda, najua, si ndio jamani? Lakini kata ya Dumila tuna bahati nyingine, tunaye diwani wa viti maalum tarafa ya Magore, anatoka Dumila. Dada yangu, naomba usimame useme kidogo tu, karibu.
Wanawake oye! Dumila oye! Jamani, mimi kwanza ninataka nitoe shukrani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kupata ushindi kwenye kura za maoni. Chama cha Mapinduzi ni madhubuti, chama kinachojitambua, chama ambacho kina mwongozo mzuri. Chama cha Mapinduzi tuna mwongozo mzuri, tuna mchujo mzuri, lakini wote ni wazuri. Atakayepita huwa tunamuona ni mzuri kwa sababu kina mchujo mzuri. Mimi Wanadumila, ndugu zangu, mimi naomba jambo moja. Kila mtu alikuwa na upenzi wake, ni kama upenzi wa mpira kwamba huyu anapenda huku, huyu anapenda huku, lakini huwa tunawapenda wazee wetu. Mvi nazo ni busara. Wazee wetu waliopita wameongea hapa kwamba makundi, kila kitu tuviache, turudi kuwa wamoja. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwatakia kampeni njema yenye upendo, ushirikiano na mshikamano. Tushikamane Wanadumila, tufanye maendeleo ya kweli. Yaliyofanyika ni mengi Dumila. Hapa hatuna namna ya kusema yoyote, ila tutakutana majukwaani kwamba yaliyofanyika yapo, Na Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kwa muhula huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo makubwa, lakini mama asingeyapata hayo. Tulikuwa na mbunge ambaye ni mbunge wetu Palamagamba Kabudi, lakini Palamagamba Kabudi asingeyapata hayo bila diwani madhubuti ambaye ni kiboko, yani ni kiboko. Nikiwaambia ni kiboko, mimi ni diwani ambaye nilikuwa madarakani, namjua kazi zake, anatosha Mwigumila. Hatujakosea Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumpe imani ya kutosha, tumpe kura za kutosha. Hapo tutakapoendelea zitoshe kweli kweli. Kina mama, mimi nawaamini, hatunaga kazi mbovu wanawake, tunafanya kazi usiku na mchana. Asanteni wanawake, nawapenda. Kina kaka nawapenda, kina baba nawapenda. Tushirikiane wote kwa pamoja, tufikishe gurudumu letu mpaka tarehe 29. Nawapenda, Mungu awabariki sana.
CCM oye! Nakushukuru Mheshimiwa Diwani. Jamani, kwa niaba ya makatibu wa matawi, makatibu wangu wa matawi yote ndani ambao wao ndio tunafanya nao kazi mimi, nawashukuru na wapongeza, wamefanya kazi vizuri mpaka CCM tumefika hapa tulipo. Matawi yote 8, naomba mpungie mikono niwaone makatibu wa matawi. Asante sana. Naomba kutoa matangazo kwa sababu namalizia. Naomba kutoa matangazo tarehe 28 ya mwezi huu, uzinduzi wa Chama cha Mapinduzi utafanyika kimkoa, mkoa wa Morogoro. Mama Samia atakuwepo wapi? Morogoro. Lakini tarehe 30 Chama cha Mapinduzi kampeni zetu tutazindua wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo hapa tutakuwa na utaratibu mzuri namna ya wana CCM.